القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. فلما رآه قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. فلما رآه قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. Aya inasema pindi alivyoitizama kanzu yake imechanika nyumani, akasema hakika hivi ni kutokamana na vitimbi na matatizo ya ninyi wanawake. Hakika matatizo yenu ni makubwa, hakika ya kaidi zenu, vitimbi vyenu ni vikubwa. Aya hii imemkot mzee ambaye alikuwa akimlea Sayyidina Yusuf. Mzee huyo adhim kwa kweli, mke wake ambaye ni Sayyida Zulaikha alaiha salam alifanya vitimbi vikubwa juu ya Sayyidina Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Alimkosea Nabii Allah Yusuf, lakini pia ule ubaya aloutenda bado akataka kugeuza kwamba Sayyidina Yusuf ndo alifanya. Na huyu mzee akasema haya ni katika matatizo ya wanawake, hakika matatizo ya wanawake ni makubwa. Hii kauli Mwenyezi Mungu ameinukuu juu ya maneno aloyasema mzee huyu ambaye kwa kipindi hicho alikuwa Aziz Misri, alikuwa waziri malia. Sasa basi, kitu ambacho nataka kukisema ndugu zangu, kwanza tuchukue fursa hii sana kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema ya Uislamu na juu ya neema ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na juu ya neema ya kuwa sisi Mwenyezi Mungu ametuumba binadamu. Hii ni neema ya hali ya juu sana. Lakini pia akatufadhilisha sisi, akatuchagua miongoni mwetu wanaume na wanawake. Leo nitumie dakika zangu chache kabisa. Katika dakika chache hizi, insha Allahu jalla fi ula, ni tabahari kidogo na ni nani mwanamke. Ama khutaba wengi sana leo katika dunia ya leo, wazungumzaji wengi wana maneno makali makali juu ya wanawake, kuwataka wawe na taa, kuwataka wanawake wakae katika mstari. Na mimi siko mbali pamoja na wao, lakini nitakuja kwa kivingine kidogo. Leo siwapondi wanawake, lakini Nataka nikumbushe vitu viwili pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, istausu nisa alkhaira, tujitahidi kuamiliana na wanawake kwa wema, tuwaamrishe watende kheri. Hilo moja. Lakini pia tumtizame Mwenyezi Mungu katika suratu Yusuf alivyosema, inna min kaidi kunna inna kaida kunna adhim. Hivi ni vitimbi vya wanawake na vitimbi vya wanawake ni vikubwa. Miongoni mwa vitu ambavyo Mwenyezi Mungu kaviumba mwenyewe kwa uwezo wake na ufalme wake, then akavisifu ni wanawake. Mwenyezi Mungu kawaumba wanawake na akawasifu matatizo yao. Kwa hiyo khulqia, kitu maumbile, walan tajida lisunnati llahi tahwila tabdila, huwezi kubadilisha system ambayo Mwenyezi Mungu tayari kishaiweka. Na Mwenyezi Mungu tunasema inna Allaha azizun hakim. Mwenyezi Mungu ana power, ana nguvu, ana heshima, lakini ni hakimun, ana hekima, ana busara. Liannahu wadaa kulli shay'in fi mawazinihi, kwa sababu kila kitu anakiweka place yake. Hata Mwenyezi Mungu hajakosea kuwatia wanawake wakawa na matatizo, ana sababu zake, isipokuwa sasa usipowaelewa wanawake utapata tabu. Lakini ukiwaelewa vizuri wanawake, nafikiri wanawake wote kwako watakuwa ni wema. Miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu kawaumba nayo, leo nitataja vipi technique ya kuishi na mwanamke yule mwanamke ambaye tunasema kashindikana. Leo ndio nitamueleza, lakini vitu ambavyo vimeumbwa katika vituko vya wanawake ambayo ni maumbile yao. Wallahi wanawake Mwenyezi Mungu kawaumba kwa ajabu ya hali ya juu. Miongoni mwa jambo la mwanzo, makr, vitimbi ni desturi yao, na mara nyingine hawajifanyishi, ila ni ile natural inatokea hali hiyo, na hata na wao wanajishangaa, hawapendi kujikuta katika hali hiyo, bali automatically inawakuta kwa sababu afya zao zimeandaliwa hivyo. Makri ya mwanzo ya mwanamke, kitimbi cha mwanzo cha mwanamke vile alivyoumbwa kitaalamu tunasema ana siku zake, bilaksi nyingine si zake. Kwa hiyo mwanamke ana siku zake na siku nyingine si zake, lakini mwanamume siku zote ni zake. Nini maana yake ya mwanamke kupata siku zake? Mwanamke mwili wake ukipatwa na siku zake, kwanza hawi kawaida. Akipata bakhti basi atapata homa homa na joto, kwa hiyo mwili wake haupo okay kipindi hicho. Alama ya pili, anaweza akaumwa na tumbo sana kwa kupata periodi yake. Lakini alama ya tatu, akiingia katika siku zake automatical vile vitimbi vinatokea, analeta ule ujinajike, anakuwa mkali, anakuwa ana hasira ya haraka sana. Wakati huo anaweza akakujibu lolote, akakuambia chochote unachokitaka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, haya ni mapungufu alioumba nayo. Tuendelee katika good example, tuseme hivi, if I were you. Mwanamke anakuuliza wewe baba, hali hizi zinazompata anajihisi ana ghadhabu tu na haelewi sababu ni nini, kumbe ni afya yake ndio iko hivyo. Anafikia automatical ana kisirani cha ghafla, na yeye hapendi kuhisi hivyo, wenyewe anaita tafrani, najisikia dhiki, na mara nyingine hamna hata maibilisi, automatical tu ana change, hana raha, anataka kucontrol hasira zake anashindwa. Ya rate we baba, sometime ungekuwa hauko nomo, unapatwa na vitu kama hivi, ungefanyaje? Ungetangaza ukoo mzima kwamba jamani, mnisamee, sometime siko sawa, sifanyi kwa maksudi. Basi ndo wanawake wana tabia hiyo, na wallahi hawajitakii. Na wewe ukimwona mwanamke ana tabia hiyo, wewe unasema huyu ni mkorofi. Lakini wallahi hata wanawake wa kizamani wa kisahaba Hali hizi pia zilikuwa zikiwapitikia wengi katika wanawake. Sasa ukiwa umemsoma mwanamke, ukimwona ametahawal, amechenji, hupaswi kupanic, itakiwa umpe udhuru. Hata Mtume kisha asema a'dhir akhaka ila 70 marra, mpe ndugu yako udhuru zaidi ya mara 70. Hata mke ni wa kumpa udhuru zaidi. Kwani jana alinijibu hivi? Kwani juzi? Kwani si tunaelewanaga? Sasa wewe siku zote uko sawa, mwenzio yuko katika hali ya kipindi, unakasirika, unafanana pamoja na yeye, hukuweza kusimama sawa sawa. Na utakuta ndoa nyingi ambazo wanaume hawawezi kuwavumilia wanawake ni wanaume ambao mara nyingi ni single mothers, ni wale waliolelewa bila ya baba, kwa sababu baba ana 80% ya malezi kwa mtoto, wakati mama ana 18% tu. So mama hawezi kumfanya kijana wa kiume akawa mwanaume sawa sawa, ili mara nyingine linasababisha wanaume wanakuwa wana sifa kama wanawake tu. Amepata suhba sana ya mama yake na si makosa yake, kwa hiyo ameathirika. Wenyewe wanasema mtu ambaye hakuwahi kupata suhba ya baba, hata akiwa mzee wa miaka 60 baadaye atakuwa na matatizo kidogo ya kisaikolojia. Miongoni mwa matatizo, hawezi kusolve mambo ya ndoa. Akiwa katika kipindi fulani hajui, anakasirika, ananuna, anaumia. Hili la kwanza. Lakini makri ya pili, matatizo ya pili ya mwanamke pia yanakuwa katika mdomo wake. Kitimbi chake chingine anaweza akatoa neno bila kulipima, na hapa mnisikilize kwa umakini mkubwa. Zamani Mtume Mustafa sallallahu alaihi wasallama wakati anatoka Isra na Mi'raj alizungumza na wanawake, ya ma'shara nisa istaghfirna watasaddaqna, enyi wanawake mtakeni msamaha Allah na mtoe sadaka kwa wingi, kwa sababu nilikuoneni mmehukumiwa kwa wingi motoni. Mmoja aliuliza hadithi ndefu, lakini mwisho wakataka kujua ya wao, kwa nini wanafanya baadhi ya mambo fulani fulani, hawashukuru juhudi za waume zao, wana upungufu wa kidini. Kwa sababu ya upungufu wa dini na akili, wana nukusani ya dini na akili. Mwanamke ana upungufu wa akili, hadharauliwi mwanamke. Hapa mwanamke anakuwaje na upungufu wa akili? Na wakati mara nyingine wanatuongoza, mara nyingine wanatusaidia, mara nyingine ndo mabosi wetu. Yani maana mambo yako kama hivi. Wanasema mwanamke ana IQ kubwa ya kufikiri, ana capacity kubwa ya ubongo kuliko mwanamume. Mwanamke anaweza akakwambia mume wangu, akili zako 100 ni akili yangu moja, na ikawa ni kweli kabisa, na wala hakutukani. Akili kubwa ya mwanamke, mwanamke ana uwezo wa kufikiri, wanasema four things. Anaweza akafikiri mambo manne na akayatenda kwa wakati mmoja, na wakati mwanaume akili yake ndogo haiwezi kufikiri hata mambo mawili kwa wakati mmoja. Isipokuwa akili ya mwanaume ina chujio la kuchuja kile anachokifikiri. Yani mwanaume akifikiria jambo, anafikiria faida, anafikiria hasara, pamoja akili yake ndogo. Lakini mwanamke akili yake ni kubwa, akitaka kufanya jambo, akitaka kusema jambo, hana fursa ya kufikiri kwa sababu Mwenyezi Mungu hakumwekea lile chujio. Sasa kukosa ile chujio, ndo hapo tunaposema kwamba akili ya mwanamke ni ndogo, lakini kitaalamu IQ yake ni kubwa sana. Sasa huyu mume kwa nini ameambiwa amuongoze huyu mtu? Kwa nini ameambiwa amuongoze huyu mtu? Kwa sababu huyu mwanamume ana chujio la maamuzi. Kwa hiyo mwanamke atakapozungumza kitu, kinatakiwa kile kitu kwanza kabisa kichujwe na akili ya mwanaume, kidigestiwe na akili ya mwanaume. Hata baadaye akitoa maamuzi, ni maamuzi yana faida endelevu. Akimwachia mwanamke tu afanye mwenyewe, basi mwanamke huwa anaharibikiwa. Sasa kwa maana hiyo, Huyu mwanamke kwa maana hiyo, ikiwa na akili kubwa, lakini tumpe udhuru ya reiti, mwanamke Mwenyezi Mungu angemwekea chujio la kufikiri anachotaka kutenda au kusema, angekuwa anacho hicho, basi asingetukera. Lakini kwa bahati mbaya, mara nyingine anazungumza kitu hata hakufikiria hata dakika mbele. Kwa hiyo miongoni mwa vitimbi vikija, mwanamke anaweza akasema jambo baya, tena yupo ndani ya uchumba na wewe. Anaweza akasema jambo moja, jambo baya, yani ni mkeo, lakini anasema maneno mabaya kabisa, na wewe akakutia dhiki kwamba huyu unaona hana adabu, huyu unaona ni mkate makofi, umeshindwa kufeli kwamba huyu pia akili yake inatakiwa ipewe udhuru, huwa hachagui la kusema. Mfano, unaweza ukakuta mwanamke utaka umuoe, na unavyotaka kumuoa anaanza kutukana wale wake au yule mke ambaye uko naye. Yule mke ambaye uko naye akaamua kumtukana, akaamua kumkebehi. Anashindwa kuelewa kwamba huyu bwana tayari ndo kishapenda, na ili na mimi anipende, basi angalau nionekane at least na heshimu wale wenza wake. Sasa watu wengi hapa katika ukewenza ndo maana wanashindwa, na watu wengi wanasema ukewenza ni balaa, kwa sababu wanaume bado hawajaweza kubabadua mambo kama haya. Mwanamke anaweza akakwambia maneno mabaya na si kweli. Anaweza akakwambia kwanza, huyo mke wako huyo unayeniambia mimi, huyo mimi si sawa tu, ananzaa tu mimi. Sasa kwani tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Yani alimradi atatafuta maneno mabaya tu, atatafuta maneno ya hovyo. Au huyo mke wako kwani anajua kupika? Kwani huyo mke wako ana kadha kadha? Yale maneno ya kukuudhi. Sasa wewe unakuwa mnyonge, unasema huyu hanifai hata kidogo. Lakini karibia wanawake wote hiyo ndo hali iliyokuwa nayo. Na ukimwona mwanamke hivi vitimbitimbi hivi hana kwa kiasi hichi, mara nyingine unaweza ukakuta zile asilimia za kike kwake zimeondoshwa. Ima amefanyiwa khitani, ametahiriwa. Mara nyingine akipunguzwa zile sifa za uke huwa anakuwa wa kawaida tu, lakini akiwa na yale maumbile halisia ya kike na hasa awe na mapenzi makubwa, na ndo asilia yao, anakuwa mkorofi zaidi ya hivyo. Kwa hiyo jambo la kwanza tuelewe, mwanamke ana tabia ya kubadilika akawa kisirani. Lakini jambo la pili tuelewe, mwanamke ana tabia ya kuzungumza jambo bila hata kufikiria. Kwa hiyo kupitia jambo hili ni lazima tuchukue fursa hii kuwavumilia sana wanawake. Na katika vitimbi vyao mwanamke waweza ukakusudia ustareheke naye mke wako huyo, lakini mkaanza vizuri, lakini ghafla akakataa tu bila sababu. Sasa mwanamke unakuta kila siku uanze stori mbali, uongee naye vizuri, umbembeleze, usteleze katika maneno, basi ukishamwandaa hivyo ndo hiyo safari inaweza ikasafiriwa. Lakini ukisema neno baya tu ndo hataki, ndo kishabadilika. Yani hata mpaka unasema huyu mwanamke nitaishi naye mimi, yani nitaishi kwa hofu ya hali ya juu, nikiteleza kidogo tu, nikitaka kubwata kidogo tu. Ndo inavyotakiwa sasa mwanaume awe mpole kwa kila mwanamke, asimshinde. Kwa hiyo miongoni mwa vitimbi, waweza ukaongea neno moja likamuondoshia raha hata ya tendo mlokuwa mkilifanya. Waweza kuongea neno moja likawa siku mbili tatu, hili neno hili ashajeruhika, ndo kishachukia, ndo kishachukia, hivyo hivyo, hakuna kulala, hakuna raha, hakuna nini. Waweza ukaongea neno moja na usimlazimishe kuunga undugu kati ya mke huyu na mke huyu. Haya ni katika matatizo ya wanawake. Kwa hiyo vitimbi vyao ni vingi, lakini leo sasa sikukusudia kuelezea vitimbi vya wanawake, lakini siku moja nitakuja kueleza kwamba wanawake wana matatizo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10. Na haya matatizo hawajitakii, tuwape udhuru, kwa sababu wanawake wakipata wanaume wasiojua hali zao ndo huachika, na hata ukimuuliza kwa nini umeachika, wallahi hata hajui. Kwa hiyo wanawake ni sawa na watoto wadogo. Sasa wale ambao ni baadhi ya makhatibu Wameshindwa kujua hizi sifa za uumbaji wa Mwenyezi Mungu juu ya kiumbe mwanamke, juu ya udhaifu wa mwanamke. Basi ndo unakuta zile nasaha zao ni kali, wanawafokea wanawake, na vile wanavyosema wanahisi wanawaonya, ila kwa hakika wanawavunja moyo. Na unakuta wanawake wanaosikia nasaha mbaya mbaya, nasaha kali kali kuhusiana kutokamana na wahadhiri wa namna hiyo, hawaenjoy, bali wanakasirika, bali wanachukia, bali wanaona wanakandamizwa, kwa sababu maumbile ya mwanamke si kufokewa. Maumbile ya mwanamke ni kubembelezwa, hata kuzungumza naye mwanamke hakashifiwi. Wanasema ukiwa mbele ya media au mbele ya kadamnasi utaka kutoa speech juu ya wanawake, kwanza jiekti kama unaongea na mama yako mzazi. Angalia adabu ya wanawake. Usiwabeze, usiwatukanishe, usiwazomee, hata yale mazungumzo yako yawe ya kiromantic. Wasifu sifu kidogo. Utaona mwanamke akiona kuna shekhe fulani anamsifu sifu, anambembeleza, afu anampa nasaha, anakuwa very interested, anapenda kusikiliza nasaha zake. Tena unamwona anatahawal, anabadilika, anamsifu. Wanawake ni watu wazuri, wanawake ndo watu wa mwanzo kula chakula kutoka mbinguni, wanawake ndo wa mwanzo kufa mashahidi kwa ajili ya Uislamu, wa mwanzo kusilimu ni mwanamke. Basi na wanawake, basi unamkuta mwanamke naye anachukua masahafu yake anasoma, anajitia ushungi kwa maneno laini tu, laini tu. Mwanamke Mungu kamuumba hivyo, na hata Mtume si ndo kishasema, ishini nao kwa vizuri, ishini nao kwa wema hawa wanawake. Sasa inatakiwa tuishi nao vipi wanawake ili tuwe tumeishi nao kwa wema? Jambo la mwanzo, mwanamke yeyote unapomuona ana matata sana, ana mdomo sana, mwanamke ambaye ana ukorofi sana, basi wallahi nakuambia tambua, huyo mwanamke ana mapenzi makubwa sana na wewe. Mwanamke yeyote ambaye anapenda na hisia zake zimekamilika, ujue kwanza ana hasira sana. Na mwanamke anayependa sana huwa pia ana tabia ya kuwa mukhtalia, kitu kidogo tu ambia niache, niache, lakini kiuhakika haliko moyoni. Unajua, unaweza ukamwacha unayempenda, lakini ukaamua kujitia maumivu kwa kumwacha, umeshindwa kuvumilia ile maumivu ya kuumizwa kila siku. Kwa hiyo pia mara nyingine wanawake kila siku anaumia, anaona moyo wake utaota tundu. Sasa kupitia kitendo hicho unamkuta analinganisha maumivu. Kila nikiishi mimi moyo wangu unatibuka, kila ninavyoishi moyo wangu unaumia, unaumia. Sasa ni bora nilie, niumie, niachwe mara moja, make kila siku mimi antia wivu huyu, antia ghera huyu, aniumiza huyu, hana mapenzi na mimi huyu. Basi ndo unamkuta mwanamke anadai talaka, si kwamba hakupendi, anakupenda, lakini ameangalia maumivu makali yapi kutoka kwa huyu bwana, nimempenda sana, maumivu yake hayavumiliki. Lakini pia nkikaa asivyonionyesha mapenzi, haya maumivu ni makubwa, nitakuja kufa. Na wengi wameambulia kwa na pressure. Kwa hiyo mwanamume, nataka kusema juu ya mwanaume aliokamilika hakuna mwanamke mkorofi. Na inakuwaje mpaka ushindwane, mwanze kutiana mitama, kusukumizana? Mwanamke anapigwa na maneno mazuri. Wallahi lazim. Kuna bwana mmoja, Mwenyezi Mungu amrahamu sana. Huyu bwana yuko na wake zake watatu. Angalia hadithi hii maalim. Sasa huyu bwana wakati yuko na wake zake watatu, anaishi kiubavu ubavu, kiubabe ubabe kidogo kidogo, kisha mtia kibao huyu. Kwa hiyo wale wanawake wanaishi naye kwa hofu kubwa. Lakini baadaye Mwenyezi Mungu akambariki akapata mwanamke wa kizungu. Baadaye akabarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampata mwanamke wa kizungu ambaye mwanamke yule anahisi ndo ndoto zake za maisha, ama mwanamke mzuri usoni mwake. Lakini mwanamke huyu na uzuri wake, huyu bwana ndo ni jabari, anaishi nao kiubabe.
Akaleta zile sera kwa huyu mwanamke kuanzia uchumba tu, anasema maalim, kwenye uchumba tu nimejikuta mimi nina mapungufu, nimenyooka hivi, kwa sababu huyu mwenzangu naweza nikasema neno kidogo tu, hata kwa utani, maanake ndio miongoni mwa sifa za wanawake, vitimbi vyao. Pia ukiongea neno mara nyingine analitafsiri atakavyo, yani huwa wanatabia kupokea vibaya maneno. Unaweza ukasema neno katika mazingira ya furaha umfurahishe, lakini limekuja vibaya lile neno, basi akalitafsiri atakavyo na hilo likavuruga maisha. Neno moja tu, neno moja. Mwanamke haambiwi maneno 10. Na wasifu wale wanawake wasema mume wangu ana mdomo mchafu, akiamua kusema huyu wallahi ulali. Wewe mwanamke una upungufu wa hisia. Sababu neno moja tu, neno moja. Unajua mwanamke wa ajabu sana. Hapa mwanamke yani wa ajabu, nataka nionyeshe mpaka pesa ili kwa mfano. Maana yake mwanamke zile noti hazithamini kama maneno mazuri. Wacha noti, mwekee mlima wa almasi na maneno mazuri. Mwanamke ana njaa ya kauli nzuri, kaula maarufa. Ndio maana Allah asema waashiruhunna bil ma'rufi. Maarufi yanaingia mambo mengi, ishini nao kwa wema. Mwanamke anapenda kauli nzuri, na kauli moja tu ikijeruhi moyo wake mwanamke huyu, mwanamke anakutoka kabisa rohoni. Mwanamke hataki kudanganywa. Wenyewe wataalamu wa mapenzi wanasema mwanamke mweleze ukweli, hata kama huo ukweli utakukosti, hata kama huo ukweli utakukosti, utakugharimu na yeye utamuumiza, lakini usimdanganye mwanamke, usimuongope mwanamke, kwa sababu mwanamke ukimdanganya mara moja hakuamini tena mpaka anaingia kaburini. Kuna wanawake waume zao hawaamini tena. Mtume SAW salam aliposema uongo wa halali kwa mwanamke liturdhiha, ni ule wa kumfurahisha kimaanawia, si kumdanganya. Uongo dhambi bwana, kwamba unamwambia mke wako katika wanawake wote dunia nzima wewe ndo mzuri, huu ni uongo wa wazi, lakini anajisikiaje ukimwambia? Sio unarudi saa 8 za usiku umetoka kuchupa kule, unamdanganya mpaka anagundua kwamba umetoka we kusaliti wewe. Afu unasema uongo umeruhusiwa bwana hata kwa wanawake. Uongo huo, uongo gani mbaya huo? Hata kama unaoa, hili ni jambo litakukosti, mwambie ukweli, kwa sababu atalia pale pale, ataumia na mtayumbishana. Lakini akija kugundua mwenyewe, huyu mwanamke huyu anakuchukulia sawa na mzinzi tu. Kwa nini hujaniambia? Mara nyingine wanataka kupewa mashwera kidogo, kuandaliwa kidogo. Hivi hivi kijabari tu unaoa kisirisiri, shekhe mzima, shekhe mzima, ili lazima litamuumiza. Itakiwa umwambie ukweli. Maneno mazuri kwa mwanamke ni kitu cha umuhimu kuliko jambo lolote. Sasa huyu bwana akasema, huyu mtarajiwa wangu alikuwa katika uchumba wetu, yani nikiongea neno kidogo tu anaambia we hufai kuwa mume. Na ndo jamaa kishapenda kishakufa hivyo. Anasema hichi kitoto nitakipataje? Anasema niko na magari, popote ninapotaka nampeleka nampa, lakini hata kwao hakuna hali hiyo, pengine tokea Ulaya huko, hata kwao hakuna hali hiyo. Lakini cha ajabu haya yote hata hayababaiki. Naona kama anani control. Mbona nimekupigia simu hujapokea, na umeona miss call yangu, unaingia online unatoka, huniambii lolote. Angalia kazi kubwa. Akasema nina kibarua, mbona huyu kama atanitawala? Alikuja akaja kuniuliza, mbia shekhe, mbona mimi natawaliwa? Na mimi nikamwambia maneno mazuri, nikamwambia sasa nikuambie, mwanaume bora ni yule anayetawaliwa na mkewe. Akasema ah, salala. Nikamwambia sasa kama hutaki akutawale ndo humpati. Ndo humpati. Yaani kukutawala kwake anataka umdekeze zaidi ya mtoto. Utaweza shekhe? Wasi unataka mambo mazuri? Kuna vitu ambavyo Allah kampa anavyo yeye. Hakavipate kwa jini sasa, kavipate kwa ng'ombe. Mbona na hela zako umenyooka? Wewe hujui mwanaume hakamiliki sharti apate mwanamke. Sasa ninafanyaje shekhe, tufanye dua? Nikamwambia dua, muongezee mapenzi kama wewe mzungu hujamuoa.
Basi bwana akaanza kuwa kujitoa akili, akaanza kumtendea wema. Anasema akaanza angalia sasa balaa hili. Akasema kumbe nilikuwa sijui mapenzi shekhe. Nikaanza kutafuta vitabu, anasoma anachokiona, kumbe kuna meseji itakiwa nimtumie. Asema ni utumwa, nikamwambia ndo maisha sasa. Basi anafungua vitabu, leo itakiwa umfanyie hivi, umpelekee zawadi hii. Umeelewa sawa? Basi mara moja akatoka naye pahala, akamshika mkono wake. Hapo tayari kishamuoa. Akamshika mkono wake, alivyomshika basi yule mwanamke akamwambia kwa kizungu, akamwambia siamini, yani ulivyonishika mkono. Anasema walienda sehemu, wakaingia hoteli za gharama, wakala, wakafurahi, wakaenjoy. Yani jamaa alitumia kumlisha mtoto. Anasema wakapanda maboti, nafikiri sijui ilikuwa Zanzibar sijui, wakapanda maboti wakaenda huku na huku. Akasema walikuwa honeymoon hivyo baada ya ndoa yao. Nikasema sasa hapa ataniona ama kweli nampenda. Anasema yote hayo yote hajaona, eti kansifia kitu kimoja kidogo, na mimi nilikuwa naona. Nikamwambia kitu gani? Eti tulivyopita wakati tunashuka sehemu kuna ngazi ngazi kidogo, nikamshika mkono tukapita mbele za watu. Yani yeye ndo anasifia hicho, yani siku zote za honeymoon ile siku ulionishika mkono. Akasema itabidi nijipange. Sasa si akarudi kwa wake zake bwana. Aliporudi kwa wake zake, si wanamjua ni mzee wa gubu, ataanzisha vurugu, ndo nshawa, mnasemaje? Wanasema anashangaa kila mke anamhagi, kabadilika, mbie we kimekukuta nini? Basi hakasiriki, asema kawa mwema kwa wake zake, wanamshangaa. Anasema tokea imetokea hivyo, najikuta napigana na watoto wangu, tunakimbizana, tunacheza, hayo hayakuwepo. Nikamwambia sasa wewe ndo mwanaume. Wewe ndo mwanaume, ushe pembeni bwana, ushehe wako pembeni. Asema lakini shekhe, najihisi nina maisha ya furaha sasa na amani, yani sitaki matatizo, yani sasa hivi ndo naiona nyumba yangu pepo, hata ningekuwa maskini. Nikamwambia unaona bwana, Mungu kakupa neema ya pesa, hujui kucheza vizuri na watoto. Alafu ananiambia jambo jingine, nikamwambia sasa huko koma usiniambie ambie. Alafu mali Mungu kanipa wake wazuri bwana. Nikamwambia wewe mwendazimu wewe bwana, wangeenda kwa wengine hao. Kwa hiyo wallahi, mwanamke kiboko chake ni mwanaume anayejitambua. Yaani ifikie stage usimpige mwanamke wala usimuonye wala usimkaripie. Yaani akifanya fujo zake mpe udhuru, wewe tenda zuri tu, mbembeleze. Ufikiri hahitaji? Anahitaji sana. Yaani mwanamke unakuta anafanya manyanga yake, anafanya fujo zake, anafanya hivi, anafanya hivi, alafu baadaye unamplizi, unamplizi mpaka ile hali inaisha, tena hajui hata kama kishakuzi. Sasa wewe usibakie nalo, kwa sababu Mungu wewe hajakupa siku zako, yani kwamba zote ni siku zako, huna changes yoyote, huna sababu ya kuweka kifundo moyoni. Kwanza yeye maji yake ya uzazi yako hapa ndo mwenye tabia ya kuweka kifundo. Yani ukimchafua utafanya kazi mpaka ulidiliti lile kosa kweli kweli. Lakini wewe maji ya uzazi mgongoni, huwezi ukawa na fundo. Kwa hiyo hapa jitahidi kucheza vizuri sana na mwanamke. Hata katika zile habari zetu nyingine, kuna baadhi ya watu wako hivi kwamba shekhe, mimi bwana na hapa hii message itufikie sisi wa baba inshallah. Na hili ni jibu nilijibu katika watu wengi ambao wananifuatilia katika mtandao wa internet. Nafikiri wanawake mawaidha haya safari watayapenda kweli kweli. Kuna baadhi ya watu wanalalamika kwamba shekhe, huyu mwanamke mimi naona ni muache. Nikamwambia wamwachia nini? Shekhe, mwanamke hapendi kushiriki na mimi, yani mpaka atake mwenyewe. Mnasikia haya maneno? Analaaniwa huyu na malaika. Mkweli, mkweli, mkweli. Sasa amekuja kufanya nini? Hajui kwamba mimi nimemuoa. Sasa hapa nataka nikuambie, hata huyo mwanamke hizo habari akikukatalia si mstaarabu wewe na si mjanja wewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa ishara, amempa alama. Hizo alama inshallah kheri awe amekasirika ipasavyo. Ukizikorofisha hizo alama zake unakuta anacheka kabisa. Wale mahodari wanasema, mke wangu uligoma, angalia sasa ulivyofurahika sasa.
Kwa sababu anajua almuqaddima, anajua preface, anajua vile vitu huwa hata haviombwi vile. Vile vitu si kwamba njoo. Angalia, kuna mtu mmoja na uhuni wake kidogo, anatoka safari. Wakati anatoka safari anamwambia mke wake, njoo nikuage. Yaani ndo anamuita, njoo nikuage wewe. Ha, ndio kuita, nakwambia njoo nikuage. Sasa uhitaji gani huo? Uniage, unaniagaje? Njoo ndani nikuage nakwambia. Sasa mambo gani hayo? Unanichelewesha, njoo nikuage mimi. Namna hii hatuwezi kwenda. Akija kuogopa tu, na wengi hufanya hayo kwa sababu yako tu, hakuna jinsi. Na ndio maana unakuta wanawake wengine wako na hisia kamili, lakini anasema inshallah mimi hata nikae hata mwaka, hata mwaka. Ni kwamba mwanamke mazongi na hasira zikizidi anapoteza sifa ya hisia yake kabisa. Na ndio maana kuna baadhi ya wababa wanalalamika kwamba mke wangu ni mtu mbaya, kansaliti. Lakini vile alivyonsaliti nimekuta hayo mambo anavyoshiriki na huyo bwana anamtia. Maanake kuna mtu analalamika, mke wangu atakuwa yule fulani kamroga, so mke wangu hata hizo habari zenyewe alikuwa huwa hataki, ni mgumu sana. Lakini nashangaa naona nakamata meseji zake afanya kuomba habari hizo. Kama si kurogwa nini, hata hajamroga, kamuonesha uromantic. Yaani mwanamke ndo alivyo, anaweza akajihesabia mimi siko na hisia yoyote, lakini akimpata mbembelezaji wallahi anakuwa na hisia za ajabu kabisa. Hivi ndo wameumbwa automatically na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wale wanaume wanaosema hataki kuwa na mimi, hizo habari wala haziombwi. Ile michezo michezo, kauli nzuri, maneno mazuri, bembelezo zile na nini, unamkuta huyu hilo jambo halikomi hata siku moja, halikomi. Na mwanamke huyo ndo mzuri. Kwa hiyo huyu bwana akasema, shekhe, nimeyakuta yote. Twaweza tukaenda sehemu tunaenda na ahli yangu, lakini au tushafuturu baada ya kufunga, nasema usiku huu inshallah ni zamu yake. Sasa haya, hewallah, sogea karibu bibie. Hataki. Naambia wewe una shida nini? Maana ya kukuoa wenzio wanajua. Akasema hauwezi kuniita hivyo. Basi akasema kumbe hata na wale haifai hivi. Lakini alivyobadilika kila mmoja anafurahia uwepo wa yeye na wao. Embu tizama. Akaambia lakini bado anao wivu. Nikamwambia sasa huo wivu ndo mapengeneza hayo kwa maksudi, ili maisha yanoge, ili mwanaume ajipambe. Kwa hiyo mwanamke angekosa vitimbi, angekosa hasira, angekosa siku zake, basi kungekuwa yani mwanaume asingekuwa mtenda mema, asingetafuta nguo mpya za mkewe, asingetafuta zawadi kwa mkewe, asingempa maneno mazuri mkewe. Ndio maana kitaalamu kwa siku inatakiwa umwambie mke wako na kupenda hata mara 100 kama unaweza, kwa sababu kila dakika 2 kisaikolojia mwanamke anasahau kama anapendwa. Kwa hiyo hizi ni ngonjera za kuimba kila saa. Sasa pia usikimbilie tu mke wa kwanza, mke wa pili, mke wa tatu, mke wa nne. Ushajipanga kuwapa mapenzi wewe? Vipi hao wanawake kwa siku kila mmoja utampa maneno? Yani isiwe sababu ile ukewenza basi ndo hamna mawasiliano. Zamu ni kulala, lakini mchana ni lazima hawa wote wape maneno mazuri. Yani inatakiwa usimame, mwanamke asihisi hata ile sifa ya ukewenza. Yani ukiwa na wake zako ujitahidi asihisi upweke. Usimpe tu majukumu kwamba itabidi uvumilie, ikishafika siku yako nitakuja. Hapa mchana hata masaa mawili asiwe mpweke, we ndo furaha yake. Tafuta njia yoyote ile, mzuru, mtembelee, ongea naye, tafuta njia. Na ukiaga huku ujue huku unaondoka vibaya, ujue ushakorofisha. Ukifika kule anza kupoza, unapoza, unapoza, na ukitoka kule ujue unaondoka vibaya, kwa sababu hapendi uondoke, atakuvuta unaenda wapi ndo. Lakini ukija huku unayapoza. Kwa hiyo wewe kila siku siku zako sio pressure, ndo maisha. Unapata thawabu ukiishi nao kwa wema, wakafurahia maisha yao. Kwa hiyo kuoa wake wanne si pesa tu kwamba ndo inaoa. Lazima kila sekta uwe vizuri. Uwe vizuri zile sifa za kiubaba, uwe vizuri katika mdomo. Wanasema ukiwa unaoa wake wanne, mambo matatu yasikushinde. Kitandani pasikushinde hata kwa bahati mbaya.
Lakini mdomo usikushinde hata kwa bahati mbaya, mfuko usikushinde hata kwa bahati mbaya. Ukikaa vizuri na hawa wanawake, wallahi utaona neema. Wanawake hawa wana habari kubwa. Wanawake hawa tukikaa nao kwa wema tunapata baraka kutoka mbinguni. Hivi unajisikiaje mwanaume mwenzangu akawa mke wako anashukuru unavyoishi naye, unavyomjali, unavyomtizama, unavyomsikiliza. Unajua mwanamke ukimwoa, mahesabu yake, mama yake hatokwazika kitu utamsaidia, baba yake hatokwazika kitu utamsaidia, kama familia yao iko na shida basi pia utawasaidia. Yani hili ndo tegemeo la mwanamke na hili ndo tegemeo la mwanaume ambaye anakuja kuposa, kwamba insha Allah sasa nakubeba we ulivyo, nitasaidia familia yenu, nitapenda ndugu zako. Yani hii ndo hali, hii ndio hali. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe. Na darsa hii ilitakiwa ikatolewe msikitini huko, msikiti mmoja unaitwa Islah, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu atakapojalia, nafikiri kesho inaweza ikazungumzwa. Unajua ikizungumzwa msikitini inazungumzwa kwa utaratibu, na mazungumzo ya wanawake yanatakiwa kuwa ya upole na romantic, na nitayapangilia inshallah, nitayazungumza kwa uzuri zaidi. Lakini topic yangu ya leo, mshairi mmoja anasema hao wanawake mimi ndo daktari wao, kwa sababu hakuna mwanamke anayemshinda. Mara nyingi mwanamke akikushinda we ni dhaifu, ni dhaifu, lakini ukizidisha mazuri, hata mtu mume mwenzio akikujia kwa ubaya, wewe ukimjia kwa wema, huwa anashuka, anapungua. Mfano leo mimi nilipata simu kutoka nchi ya mbali USA. Mtu mmoja baada ya kupokea simu ile, hata hatujasalimiana kawa mkali. Wewe ni vipi? Vipi? Basi nikamsikiliza, nikagundua pengine alizungumza kwanza ikawa ni wrong number. Alipiga wrong number sehemu nyingine, wakajibizana vibaya. Lakini mimi nilimgundua, nikanyamaza. Bahati nzuri hakupokea mwingine, nilipokea mimi. Nikamwambia pole, samahani, aloongea pengine mlikwazana na nini. Mwisho kabisa anambia, kwani we ni nani? Ni Mwalimu Othman? Nikamwambia naam, ni mimi. Samahani sana sana sana, ni kijana kumbe hiyo namba hata si kwetu, alipiga wrong. Lakini yale maneno alioanza nayo yalikuwa makali, anakuja hapa sasa. Na mimi ningeongeza ukali pale, moto ungewaka, lakini nilishuka. Of course naanzaje ukali? Ni mtu simjui. Nikashuka, nika please, basi akaroa. Mpaka tunamaliza mazungumzo, mi ndo mkubwa wake. Samahani bwana, lakini wenyewe wanasema mwisho wa ubaya aibu. Samahani, nikamwambia kawaida shekhe, kawaida, usijali, kawaida. Umeona sasa, maneno mazuri, unashuka, unapoa. Baadaye mtu anajiona yuko na hali ya kimakosa. Pia vile vile mwanamke ukimwona anadai talaka, usimhukumu tu, sema nimeteleza wapi, kwa nini anadai talaka mimi? Na wanawake walillahi alhamdu tunasema hawajui kupenda. Mwanamke aweza akawa mzungu akakupenda we mweusi kama mkaa, midamu unampa mapenzi. Mwanamke anaweza akawa mweusi akakupenda we mweupe kama sijui kitu gani, midamu unampa mapenzi. Lakini mwanamke anaweza akamng'ang'ania mzee akamkataa kijana. Anachofuata ni zile action zako zinazozungumza kwa sauti. Kwa hiyo mwanamke ukimpa maneno mazuri utampata na hasumbui. Na ya rate fikra nilokuwa nayo, kama wababa nao wangeishika fikra hiyo, watu wangegombania ukewenza, watu wasingeenda kurogana kwa mapenzi ambayo wanayapata, kwa mapenzi ambayo wanayapata. Inshallah Mwenyezi Mungu tunamuomba atujalie kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo kalizungumza hili jambo la ukewenza. Ina maana alishaona kuna watu watawini. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na wake wanne, aliishi na wake 9 kwa wakati mmoja, na kila mmoja hakuna kunungunika hivyo, na wakinungunika anajua ni vile vile vitimbi vyao, na Mtume akivisamehe. Na kila mmoja alikuwa hamuachi, hamuoni mume wake, hiyo habari hakuna. Kwa hiyo wanaume wakipatikana wanaume wa kisawasawa, na wanawake watakuwa sawa sawa. Na wanaume tukipinda, tukifeli, tunawafelisha wanawake juu ya kila kitu. Tukisimama sawa sawa, dunia itakuwa ina amani. Mapenzi ndo maisha, na wanawake ni maua yetu. Tuwatunzeni wanawake, tuishi nao kwa wema wanawake.
Mwenyezi Mungu atusaidie juu ya kuishi kwa kheri na wanawake.